Ehe.
Haufai.
Nakwambia hau.
Ama nakwambia nyumba ishakuwa juu. Kila kikaa naona umri wenda na nyumba yazidi kubomoka. Toba ya Rabi Mungu sitara. Muhammad nasimame akatuombe mbele ya kiyama. Dula. Dula we. Dula.
Naam.
Hebu njoo kwanza.
Baba, na kazi kidogo humu.
Una kazi?
Ehe.
Kumbe kuna adabu sana weye. Kumbe kuna adabu sana. Hebu njoo huku. Ama una kazi, una kazi gani?
Ya haya baba, na nitakuja.
Kila toto ili mshenzi sana, ili takusoma kalitaki ili. Ama ni elani ucheza.
Ha, sitaki kwa nini baba nawe? Hautaki
Nasema sitaki tolo maneno men weye.
Sijakutolea maneno.
Kaki tako kelesi hapo. Nyama we. Kumbe kuna adabu eh?
Sasa sina adabu vipi nawe?
Wewe mtoto wewe wataka kuwa habisi weye. Wataka kuwa habisi kwa sababu mimi nakuita huko. We kumkaa mjefanye nini hivi ne? We kushakuwa kidume humu ndani wako nikaripia mie.
Sasa si nakwambia nina kazi kidogo.
Nasema sintole maneno ya jeuri.
Sijakutolea maneno.
Sikia atakapokuambia. Sasa mwanangu, hali nilio nayo mie babayo, waiona hali yangu mie shachoka jembe. Tangu napokumbuka mie napata miaka 10, mwanangu nalima, napata chakula kulima, sendi kiiba, sendi kiomba. Leo siwezi tena, umri ushakuwa mkubwa huu mwanangu. Kachukue jembe unisaidie kulima, ntunguvuze mwanawe.
Aka, bande kalime?
Ukalime.
Ah, mie kulima siwezi.
Ha?
Kulima siwezi mie.
Huwezi?
Ah, mie kulima siwezi.
Sasa weye huwezi, una maana gani hapa? Una maana gani hapa?
Hakwa siliki kukatia kuni.
Wewe ndio ukinikatia kuni. Kwa hiyo ukikutuma mimi usinitumikie tena kwa sababu kisaenda ukikata kuni. Eh?
Aha. Lakini si kulima, kulima lime mwenyio.
Kalezo kuni. Umu ndani uhame na usile umu. Kalezo kuni. Kama waniletea kuni mie wasema kwamba hutakilima kwa sababu kisa waniletea kuni. Kachukue kuni hizo, nenda ukauze, nenda ukapike, nenda ukale.
Aka.
Umu simutie mguu tena ndani ya nyumba yangu.
Ba, kushafika kwenye kula?
Hafike wapi?
Nitakwenda chukua jembe, mimi nitakwenda shamba.
Basi, isa ile motoka ukachukue jembe.
Nitakwenda chukua ile jembe.
Na kijisehemu changu kile, ukifika ukimalize.
Haya, mimi nitakwenda.
Nasema ukimaliza, usije kuja tena shamba ikakuja lima kunkuja nifanyia mie ubabaishaji.
Mimi nitakwenda lima, nitakwenda lima. Baba, mimi mpamalize pote pale.
Ehe.
Ah, nitajisikia kuchoka.
Utajisikia kuchoka. Ikula wewe wachoka.
Sawa baba, mimi nitakwenda shamba, lakini nikijisikia kuchoka nitarudi.
Hakuna tatizo, lakini itakuwa kushafanya kazi, maana mtu halimi sana akaja akafa kwenye shamba.
Haya.
Nenda mwanangu, pesa unisaidie babayo, sijiwezi tena, sijikidiri.
Jembe kuleka wapi?
Tenda ndani linamoka juu pale, ukifika pachua, nenda zako shamba.
Haya, basi wacha nende kalichukue.
Nikuacha uende zako ka.
Nenda, nenda lichukua.
Ukilona vijitusi kulima hilo. Mida ya sasa hivi mitoto yote nkwa vya ujinga, ujinga tu. Haitaki kazi. Ukilambia jitu likalime, lakwambia, "Oh, sijui mie hivi na hivi," la hiari upumbavu, ya hiari dunia.
Hapa ni baba, kuna tatizo. Shachukua jembe nenda zangu shamba.
Sasa ndo toka ati. Hawajanionyesha mie jembe, sijaliona hapo hilo.
Nasikia vyangu kelele tu hapa, pia kelele.
Ondoka, hilo mie shalizoea, lishaniua.
Na
maana kakwambia nawe nenda ukafe.
Haya, nenda zangu kwa shamba. Lakini baba, kila siku mtu shamba tu nawe.
Nasema nenda, Sijeke mabubu
Shamba hiyo kila siku. Sendi shamba leo zangu zingashika yuko tukavute bangi.
Wasemaje?
Sendi shamba.
Afadhali kanielewa. Maana nasemea kweli aibu ye. Kasema enda shamba lakini anasema ndavuta bangi lakini muongole. Kendi vuta bangi ule atakwenda lima tu. Kwa sababu shamwambia leo nyumbani kali wala kafanyi chochote. Lakini unajua kati shamwambia hivi atakwenda. Najipa moyo na matumaini. Bende rafiki yangu. Kile kitu kwanza ukikivuta, nakwambia utajisikia vizuri. Kwa sababu utaona vitu vinavyozunguruka. Ehe, juzi mimi nikata mtu mkono kwa mambo yale.
Baba muongo.
Haya mambo ya kunikatalia mimi ndio nilikuwa siyataki.
Hutaki kwa nini?
Siyataki haswa.
Hutaki kwa nini?
Sitaki kwa sababu vile vitu ni vizuri. Wewe kushawahi kusikia mtu kijana haswa shababi akaiacha bangi?
Yaani bangi hasa mimi kwanza mimi nakwambia bangi mbaya.
Bangi mbaya.
We,
Usilete ujinga we.
kwanza ukitumwa mwazeo huendi chuoni. Hatuendi tena. Sasa kwani unavyoona we chuoni twenda tena?
Hizo ni akili za mwenyewe kama utakisoma, kwa sababu kwanza ukivuta bangi utachukua jembe na ukilima, basi shamba zima alimaliza, wala habari huna. Yaani
Hilo ni kweli wewe.
Ni kweli mimi nakukubali eti wewe kwa sababu vile vitu havipiga sana eti, lakini huyu kutukana wazee si kosa eti.
Hivyo kutoka na wazee
Ni kawaida tu.
si kosa. Tutakuwa tuona huko kwa Mungu kasi kosa.
Kwamba Mungu hatumjui hivyo. Twanjua na hivyo vitu tufanyeni ndugu yangu, tusijiachie achie tu. Tupigeni vile vitu.
Wewe hujui tu kama hivyo tunavyoogopa, lakini mimi napiga tu.
Sikiliza rafiki yangu, usiwe hivyo. Hivyo vitu piga, utaona raha yake.
Maana sikiliza, huyu ogopa kwao huyu.
Halo jamaa zangu vipi?
Shopo.
Anaambia namba.
Shosho.
Karibu baba, karibu. Njoo kae huku.
Nitaenda zangu shamba sasa hivi.
Dula atakajiharibia, njoo chukue kidogo tu.
Bana hiyo mijembe iache wewe.
Usiwe hivyo, hebu njoo kae hapa.
Baba kaniambia ende shamba hapo.
Achana na babako, babako ni mjinga tu yule, kashakonga, muache akae tu.
Kashakonga? Hata mimi naona, hata naona mbora na mie.
Eka, watakajishauri vipi?
Alo Dula, sikiliza.
Njoo kae huku, njoo kae, njoo.
Haya.
Dula,
Yaani jembe alikuwa ulichukua swali ukalificha huko.
Liache, liache tu.
Liache huko, liache huko.
Njoo kae, njoo kae, njoo kae, njoo kae. Haraka.
Alo Dula, sikiliza. Huyu mbili si tu.
Ehe.
Kasaidie babako kulima.
Niachie na huna kazi.
Huyu ni mjinga.
Niachie.
Angalia, kimbakia hichi.
Hichi chanitosha hichi.
Kavutie nyumbani, si hapa sasa.
Haya.
Utakwenda kipiga huko shamba.
Shamba. Asante sana jamaa yangu.
Nakwambia.
Kwa hivyo mimi naondoka ndani shamba kwanza.
Tulia hapa kwanza, tutapiga mbili tatu.
Haya.
Umwache huyu ni mpumbavu huyo.
Haya.
Huyu tutamhamisha hapo hapa.
Huyo muondoeni hafai hapa.
Dula, huo usione kama ni ujinga. Dula, kasaidie babako ashazeeka.
Nyamaza kimya weye, hujui kitu.
Atakukongesha vo yule.
Hata mimi naona.
Atakumaliza. Angalia, angalia midude hiyo, alafu atakaje malize.
Alafu kanipa bonge la jembe, liangalie hilo jembe.
Egemea. Egemea.
Kazi sehemu tulia sasa.
Lala haswa.
Kwani kibiriti huna kachoma kabisa?
Subiri baadaye. Lala, lala Dula.
Ora nilale.
Watu watakao wamalize na nyie washamalizika, halafu na nyie hapo wamalize.
Hata mimi naona hapo.
Ehe, waona wewe.
Baba. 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 Si nisharudi shamba.
Aya, usharudi.
Baba jembe hapa.
Haya. Ushamaliza?
Nimeshamaliza baba hapo.
Haya, kakitako kwanza.
Nachoka sana baba.
La ilaha illallah. Mungu wangu. Nakwambia usiombe ukawanze. Uzee una mambo.
Ndio ilivyo hata.
Na hutaki kunisikia babako sijiwezi tena. Haya, vipi kumaliza?
Mimi namaliza pale.
Alhamdulillah. Yaani mekiza ni hutakwenda wala hutaimaliza.
Baba nakwenda hapo.
Nakwambia mule utakula.
Tapaangalie pahali pa kupendeza sasa hivi.
Mpasafi.
Ehe.
Haya mwanangu. Haya sasa.
Eh.
Katia jembe ndani.
Ehe.
Ukishalitia jembe ndani, nenda zangu dukani kwanza.
Haya, wacha nikalie kidogo.
Haya, mimi nataka nende dukani nikachukue vitu baba. Maana najua tena warudi lima kunchoka.
Haya, fanya. Haya, fanya tu tumbo lauma.
Haya. Oh, Mungu wangu. Toba ya Rabbi. Hali ishakuwa ngumu tena, hatujikidiri tata kwendea. Haya baba. Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salamu mzee Tobo. We.
Habari ya asubuhi baba.
Safi tu. Karibu.
Za siku nyingi baba.
Salama tu.
Salama lakini.
Salama tu.
Kazi inaendaje?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Haya.
Karibu.
Haya baba.
Naam.
Naona mambo yankuwa waro waro baba. Mwemwere, ngosa maneno ya vijana.
Si wajua tena?
Itume.
Karibu.
Haya, haya baba.
Naam, tukusaidie nini?
Nakwambia. Ngoja kwanza nikae.
Haya. Salama lakini huko nyumbani.
Salama alhamdulillah baba.
Hivyo?
Salama baba.
Haya.
Sasa baba.
Naam.
Baba tunkuja maana naona nashindwa. Nashindwa baba. Nataka unisaidie.
Nikusaidie? Nikuchukue au?
Si, ile pekee si jambo dogo, lakini ile nitakalokuambia pekee itakuwa kushanichukua.
Haya, bismillah.
Haya baba. Haya buku la nini hilo?
Ili mbuku la madeni deni, si wajua tena?
Madeni la muna tumo.
Si mtu mficha.
Haya sasa baba.
Naam.
Bilingani shingapi fungu?
Bilingani mzee Tobo 1000 tu.
1000?
Ehe, wenda shangaa hilo mzee Tobo, mambo yashapanda. Kila siku mambo yazidi kupanda bei. Upo?
Serikali itatua au serikali au wananchi? Kupandisha bei?
Kwa kweli hapo hatuwezi jua.
Haya basi, tuyache hayo.
Haya.
Haya, tungule bei ndio ile ile 500.
Bei ndio ile.
Viazi shingapi fungu?
Viazi 300 tu.
300. Basi afadhali ati hapa ni Ujerumani.
Si hatuna bei mzee Tobo.
Haya sasa. Ntilia fungu moja la tungule.
Hivyo? Haya.
Halafu unitilie fungu moja la viazi.
Haya, usijali mzee Tobo, kushafika hapa.
Haya. Ama kipata sasa pinda zangu pika. Wanja nilionayo na mwanangu arudi chezea jembe yu hali mbaya huko.
Fungu moja?
Fungu moja tungule tia.
Haya. Lipi?
Tia lolote baba, wewe ndio unajua zuri.
Hivyo?
Ntilia hili.
Haya. Kuchagua mwenyewe ona.
Ndehe, lakini na nyie ndio mnajua vizuri ati.
Haya.
Sisi tushakuwa wazee tena hatujui chochote. Haya, Sasa.
Nani?
Ngoja kwanza nikupishe. Haya, kanitile na viazi fungu moja.
Haya. So tuchanganyishe humu humu.
Changanya, changanya. Changanya.
Na nini?
Haya, limau shilingi ngapi?
Limau 100 tu.
Ntilia mawili. Tilia mawili.
Mawili?
Ehe. Lakini chagua yale mazuri yale.
Mazuri haya mzee Tobo, si wayaona?
Naona ili kidogo ni vichachu chachu, hebu ntilia jengine.
Na mzee Tobo? Hili.
Barabara, barabara.
Haya.
Kitunguu maji shilingi ngapi?
Kitunguu maji mia pana 200, 300.
Tilia chote 200, usiniambie 300, 300 sijaiona hapo. Ntilia.
Kitunguu cha 200. Na ile pilipili boga shilingi ngapi?
Pilipili boga 300 tu.
300. Ntilia moja. Na karoti shilingi ngapi?
Karoti pana 400.
Ehe.
500.
Ntilia ya 400. Ntilia ya 400 sababu ya 500 siishi.
Mzee Tobo, tumia pesa siku zote.
Si kwamba tumia pesa hivyo, sina kitu mjukuu wangu, sina. Sina mjukuu wangu.
Haya.
Sasa nina mwanangu kijana mkubwa na miaka 18, lakini nitaka nikamdanganye kwa kipipi, maana chalo nayo ni kubwa, na ukiangalia sijapika, nitafutia pipi moja tu ya ujiti.
Hakamata basi.
Nitafutia pipi moja ya ujiti na bisikuti moja ile. Bisikuti shilingi ngapi?
Bisikuti 50.
50. Haya, niletee moja baba.
Haya.
Haya baba, fanya nachelewa.
Mzee Tobo kushazeka vibaya mzee Tobo.
Na wewe waja huku huku mjukuu wangu, wala sijali.
Ha?
Ehe. Haya bado pipi.
Haya. Lakini mzee Tobo metani ikifika huko, miaka ishapita.
Wajidanganya tu.
Eh?
Wajidanganya tu.
Haya.
Tu huko utakuja na ai tume.
Watakaanguka.
Hadi nakwambia shakuwa mbaya hii.
Hai.
Haya. Sasa nde zangu hata kapiga hesabu. Piga hesabu.
Pesa kwanza. Pesa.
Pesa, pesa. Ngoja jisachi. Nakuja nao shilingi 2000 humu. Mtume we. Mwanangu. Ngoja.
Hai. Yangu
Mwanangu, bahati mbaya pesa inipotea hapo njiani. Sasa twafanyaje? Maana nakuitia mfukoni humu shilingi 2000. Nasema angalau nitakuja pata chochote hapa, mwanangu ana njaa, lakini mwanangu shatoka.
Lakini mzee Tobo biashara voi.
Biashara najua biashara baba, salia mtume biashara ni hifadhi mie tu baba yako. Maana wajua baba, kama sikuja hapa mie kapona najua nja kwa mwanangu. Mwingine kanipi, najua wewe una imani nyingi, una huruma. Mtu akija mkopeshe kama ni dinki, ni mzee, nani wankopesha. Sasa na mimi napokuja hapa nasema nita na pesa yangu, lakini kama itapotea njiani basi yule mashallah Mungu alivyojalia kana tabu.
Haya mzee Tobo yamalize. Lakini sasa nakukopesha leo.
Haya.
Kwa vile kunambia impotea, hamna tatizo.
Ehe.
Nakutia bukuni.
Nitia bukuni hata ingia.
Nakuandika.
Haya, haya niandika.
Haya. Lakini mzee Tobo nakuandika, lakini ujue kurudisha.
Hakuna tatizo baba.
Isije kuwa ndo kushakopa ndo moja kwa moja.
Hakuna tatizo, tupige ngoja kwanza tupige hesabu.
Maana kuna wengine wajua chukua tu lakini hawajui rudisha.
Bana jua hilo, kuna wengine mani zao mbovu, lakini kwa utu uzima wangu huu na udinki wangu huu baba, inshallah bin taala mentakuletea pesa zote, wala usijali.
Haya. Inshallah. Tuombe uhai.
Haya baba, andika.
Ehe, tungule 500.
Fungu moja tungule 500.
Mzee Tobo vile.
Mzee Tobo wa Tobo wa Tobo. Ndo jina langu na babangu.
Haya. Tungule fungu moja.
Na viazi fungu moja. Aha.
Na malimau mawili.
Malimau mawili.
200.
200 hiyo.
Na kitunguu 200.
Na kitunguu cha 200.
Na karoti ya 400.
Na karoti ya mia ya
Ya 400.
Haya. Mengi ya 300. Haya.
Bado nini?
Hapa Viazi kushatia.
Viazi.
Pilipili boga.
Haya.
Pilipili boga. Tia pilipili boga na biskuti moja 50 na pipi moja 50.
Haya. Kwa hiyo haya.
Haya inshallah.
Inshallah.
Ba.
Eh?
Ba. Tutaonana Inshallah.
Inshallah. Tupo.
Mungu akitujalia na uhai na uzima. Zipata pesa zote tazileta.
Inshallah.
Hakuna tatizo baba.
Kama ni hivyo. Haya.
Nsafiania baba, alikuwa pesa na nsafiania.
Haya.
Haya baba.
Haya.
Jamani, jamani, jamani.
Mzee Tobo.
Sada baba.
Hanyanyuka. Nawe mzee Tobo, kila siku mimi nakwambia kwamba kushakuwa mzee tena, zinga mguu wa tatu ule wa kuenendea ule. Wajua? Au tuma wanao ukija dukani mzee Tobo utakuja umia we.
Hao watoto wataka kutuma baba sasa hivi. Hawataki chochote baba. Me hapa lipo mwanangu nakwambia ni mtihani. Mwanangu naambia kalime ngalo kakwenda lima leo kila siku halimi.
Basi pole sana mzee Tobo.
Eh? Hankituma hanitumiki kanitumikia leo tu. Hapa ndo nitafanyia maarifa leo kwa sababu kakwenda chezea jembe hapa tengala wapumzike.
Basi haya, pole sana.
Haya baba, tutaonana.
Hujaumia lakini.
Ah, sijaumia baba, hasijaumia.
Basi haya, inshallah.
Haya, tutaonana baba.
Haya. Haya.
Kila siku nakwambia kalime kutaki. Umekuja mawe.
Ah, subiri, subiri.
Hamadi.
Ah. Ah.
Nyama wewe.
Hanafanya nini?
Wataka niua mdude.
Sina kwenda shamba.
Mtume. Mtoto wewe, mtoto gani wewe? Kila hii toba. Kila kikwambia wende, wende zako ukalime kutaki.
Sasa si shamba nakwenda.
Kukwenda saa ngapi?
Wewe kunkwenda angalia hivi sasa.
Nakwenda kagua shamba haijalimwa.
Hajalimwa.
Haijalimwa chochote.
Ah, wewe macho hayo ni tena.
Shida wewe mwanangu.
Wewe kushakuwa mkongwe wewe.
Shida mwanangu, nivue nguo mwanangu baba. Eh? Univue nguo mbele za watu hadharani.
Sitaki nikuvue nguo. Sitaki nikuvue nguo baba. Ah, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Subiri nini?
Baba mimi naona macho yashakuwa kikongwe wewe. Shamba huyo ni tena.
Sione.
Huyo ni
Nenda ukaikague, nenda ukaione.
ndeka yone.
Nenda ukaione.
Ah ah. Mimi ndolima ni mie na najua ni mie kama nalima kule.
Nenda ukaione. Jamaa, hii dunia hasa hada. Walimwengu shujaa. Maana namwambia Dula mwanangu kanisaidie kulima, kasema atoka na jembe ndalima, lakini kauli alonipa hendilima chochote ndavuta bangi. Huyu kavuti bangi, lakini ajifundishe huyu atakavuta bangi. Naona siku hizi kambadilika nyumbani, akija nkufukuzana, nkupigana, nkutukanana. Namwambia kalime kajalima. Leo kankuja hapa anaambia shalima, leo shapika chakula kashakula. Nyama huyu mtakagua shamba, kumbe bado kajalima. Eh?
Macho hayo ni tena.
Weye weye we, waharibikiwa.
Naharibikiwa nini?
Waharibikiwa mwanangu.
Na siharibikiwi ta pamoja.
Eh?
Ta pamoja siharibikiwi. Naharibikiwa wapi baba?
Kama wasema huharibikiwi, hii nyumba yangu hii ione hivi hivi, usiitie nguu wala usipite uwanja huu.
Ehe. Ehe. Aka?
Utarudi huko huko majumbani huko, siji masikani huko, ndio kwenu.
Ah, ah, baya sifikie hivyo kama mkulima nitalima lakini maneno sio hivyo hivyo.
Hapa sijapatia nguu. Sasa kwa nini kikutuma hutaki?
Ah, nendavo. Baba mimi kwa nikujui kama mwanao.
Mbona jana nilipokuambia ukalime kuja ndalima na kwenda kagua kapajalima chochote?
Basi punguza maneno meta kwenda lima.
Ha, basi nenda ukalime.
Shida usikulima, meta kwenda lima.
Ehe. Hana kachukua jembe sasa motoke.
Hivyo haya nitatoka subiri nitakachukua jembe nitakwenda zangu.
Upesi. Nyama we, kumbe kuna adabu sana.
Lakini ba huoni tena nawe.
Sione, ndio maana ukanifanya kibaba cha nkarafu au?
Ah, huoni tena. Baba mimi nakwenda lima. Na sehemu nilokwenda lima yaonesha hasa.
Mitoto mijeuri. Nasema usinigose nenda ukalime.
Basi sikugosi tena. Nda zangu haya nda zangu shamba mimi.
Aibo, upumbavu tu hapa. Upumbavu tu.
Lakini jioni uje uangalie.
Najaangalia, nenda najaangalia nyama we.
Menda zangu shamba.
Ngedere we, kumbe kuna adabu eh? Eh? Na kutumamia babako unitumike kunitumiki. Wanaona shakusha nguvu. Basi hii ndio nguvu hiyo kama kujui. Huko nako kwenda kungi peponi kungi popote rabuda motoni kama kunisikiliza mie babako. Watakasikilizana nusiponisikiliza mie. Utakuja fundishwa dunia na ulimwengu mwanangu. Nenda. Nenda kalime baba. Upate radhi zangu, ukipata radhi zangu na Mungu akusaidia.
Subiri mara moja, nikuulize kitu.
Haya. Ah, niambie. Ile kelije vipi?
Vipi kwanza?
Fresh mbona?
Habari.
Kama kawa.
Halo, mimi nataka nikuulize kitu halo.
Ni
Naona una jembe jua kali ile enda wapi?
Ah, Zeboka yuko ndani yangu hapo shamba kidogo.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu.
Ehe.
Nataka dawa.
Una rosto ni shebuka sasa.
Ah, mwanangu natoka kwenye kazi kama hiyo yako ya kulima sasa hivi, lakini kichwa mambo mingi sasa hivi lazima kwanza mpate stiki kidogo.
Ah, basi poa Nzeboka. Sikiliza nikwambie, ilikuwa ameenda shamba, lakini mimi nadanganya baba tu kama nda shamba.
Ndio. Sasa
Kwa hiyo sasa hivi sendi zangu shamba zangu maskani, wewe tufuatane tuzetu maskani.
maskani iko karibu hapa maskani, sio?
Wewe tuenzetu ni hapo tu.
Ah, basi twende zetu.
Tufuatane moja kwa moja twenzetu.
Haya, okay, hamna shida.
Ah, mwanangu, Mungu kaumba watu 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 tu hatuelewani, hatuelewani, hatuelewani.
Shida nataka nichukue za 2000 basi tulia tulia. Kwa kazi yangu na kazi ya kupiga tano mwanangu. Na kazi ya kupiga tano lazima nichukue 2000.
Sasa maskani yetu hii hapa.
Naona mwanangu washikaji wamelala. Oya.
Oh, vipi?
Oya. Vipi halo? Naona umezidiwa. Vipi huko halo? Naona ile unaberwa kitu hebu.
Bende vipi?
Naona jamaa wameripuka.
Ah? Mzee vipi mwamba?
Fanya mpango
Vipi?
Kama kawa.
basi, fanya mpango.
Oya.
Hebu fanya mpango basi wa kupata.
Oya, mzee. Huyu mwanangu namuokota hapo.
Ah, nono jamani, ngeni ngeni hivi.
Ah, tulia wewe, nataka apate kidogo tu huyu. Unajua mimi natuma kwenda nenda zangu shamba lakini napita hapa maskani.
Babu kamata.
Karibu kae, karibu karibu kwanza.
Hichi mwanangu na rosto kichizi, yani hapa mushanipata sasa mwanangu, hapa niko.
Pisheni akae, pisheni akae. Pisheni akae.
Wewe basi malizia hichi.
Babu po sijali.
Oya kimezima hichi, hebu nipeni kiberiti mwanangu.
Usijali mwanangu.
Oya, za kununua ziko wapi?
Mwanangu hichi kijiti noma baba.
Za kununua zipo.
Za kununua zipo.
Ehe. Usha tuna hapa wenyewe tu.
Mimi nataka
Yeye nayo hii.
Onesha huyu jamaa piga kazi.
Ah.
Moja ipo hii.
mjomba na tano huko bondeni.
Tulia hapa.
Hata kuifanya hata kuipanga sijepanga, nakata magogo tu.
Acha ujinga, si kazi hiyo vo. Vitu hivi dawa.
Ah, dawa navuta tena navuta. Hebu ngoja. Hebu le nkiroli kwanza.
Chukua hiyo kwanza. Ah.
Mjomba, mimi hizi ndude nazitaka nyingi. Yaani nikizitaka za 2000, hebu mtu nkiroli.
Malizia na hii ipo.
Ah, niletea na mienze boka. Ngea na mie. Ngea na mie kwanza.
Niachia miende kwa na kazi nayo.
Mwachie, mwachie, mwachie.
Haya, haya.
Wewe si ninakuuliza pale, hebu niachie.
Huyu nasikia na tano huyu.
Ah, mwachie. Haya.
Mbona washikaji wanipiga kichwa?
Ah, tulia.
Ndio utanichanganyisha hapo.
Ah, hii kawaida maskani, ndo kawaida.
Basi kama hebu kama hichi mara moja ni roli hapo.
Mwanangu, dunia wadhalilishana.
Kamata babu. Oya mwanangu, hawashikaji washavuta zamani. Ushasikia?
Ah, hii maskani ambapo ya hamu kila saa tu hapo hapa.
Hawashikaji washavuta zamani kwa vile oya, lakini hawashikaji wakinini tutawaibia.
Wewe taa uje usiku wa manane hapo. Acha sinzi, wasinzi tu hapo.
Wakisinzia tutawaibia.
Ehe.
Wazee na simu tutamuibia.
Sio sababu za kumwibia mwenzako ukamfanyia ujinga kwako.
Mjomba, weye hizi ndude hamziji maana wewe. Hizi ndude hazivutwi tu zikakaliwa maskani, hizi ni lazima ufanye kazi.
Ndio ilivyo sasa.
Hebu nipe kibiriti, nipe kibiriti, nipe kibiriti.
Peleka
Mwanangu kibiriti hapa.
Alo, hawa viliwili vipi?
Oya, nipe kibiriti mwanangu.
Ah, kibiriti hazimo tena mwanangu we. Naenda kuchukua kibiriti sasa hivi.
Tulia.
Mbona si kibiriti kumaliza? Hebu fanya pesi mwanangu ili dude livutwe basi.
Sio babu.
Hebu fanya pesi mwanangu. Tutakusubiria wewe tu.
Mbona vibiriti vingi hivi?
Ah, tulia wewe na wewe. Kibiriti kumviona vingapi?
Utakazo khanisio nawe.
Huyu ndude zishankomoa mwanangu, jua lote ile hapa mwanangu, hizi ndude zishi nini? Hichi kitu hebu kitie maji. Oya, yako wapi maji mwanangu? Wewe mwenzenu kashazidiwa mwanangu.
Ah, hatujina maji hapa.
Ah, sasa itakuwa vipi wakati yeye jamaa kashazidiwa huyu?
Hebu nipunguza haya mataka.
Mna nini?
Taka.
Mnataka mwenda anashikiwa? Mbona?
Mwanangu askari mwanangu. Oya. Wala sio mbende. Babu askari wale wewe. Hapa askari hapa. Mwanangu askari wale tu. Ah.
Kishoka zamani mbuzi kama hawa tu ilikuwa wazaa.
Ah, kweli.
Kwa sababu hivi nikwambiavyo hichi kibuzi ona hivi unavyokiona hichi.
Ndio.
Kidogo.
Lakini hichi cha wana watoto wake kama watatu.
Ah, hilo sikatai.
Na hivi nikwambiavyo huyu ana mimba, ona? Hii mimba.
Ndo namuona eti hapa.
Mama yake huyu hapa anzaliwa juzi na kampata watoto hawa wawili.
Wawili.
Kwa hiyo mwache aende kwanza huyo. Sule nenda.
Aha.
Sasa Kishoka,
Ndio. Ehe.
mimi nakaa nawaza tutafute banda hebu na sisi tununue.
Ndio. Ah, hilo ni kweli, hilo ni shauri zuri hasa.
Kwa sababu tukishanunua banda itakuwa hatuhangaiki sana.
Ndio. Ehe.
Tushachoka kukaa kwenye vipori.
Ehe.
Kila siku inkuwa toka viporini sie, yani tungeuka kama videge vile.
Ehe, tungakaa chui.
So chui, machui, maana yale machui makubwa.
Ndio, hakika.
Kwa sababu juzi nilikaa nikafikiria, kwa nini Kishoka tusinunue nyumba?
Ndio. Ehe. Ah. Mimi mwenzio mimi la kwanza shatulia. Unasikia?
Ushatulia, ndio.
Ndio. La kwanza shatulia. Baadaye kwanza mimi nina hofu sana kukaa maporini.
Ndio, mimi nilipokuja kuposhori wa kuwa tukajenge banda la kuku kwa ajili tufuge, tuhame bondeni, si kama mimi nilikuwa napenda nikae bondeni.
Ndio. Ndio.
Kidole kimfanya ziki hichi.
Ah, shakiona mimi kukiona kilivyo hicho.
Ndio. Sasa mimi nikitaka ushauri wako, ukubali pesa tulizozia kuku ni milioni 3.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Na zile tunaomdai yule jamaa kule ni 400,000.
Ehe. Ndio.
Jumla ni 300,000 na 400,000 ngapi?
Mimi sijui, sijasoma mwenzio.
300,000 na 400,000, 100,000, 300,000 na 400,000, 700,000 hizo.
Ndio.
700,000 tukiangalia angalia kule kwenye mambo yetu tuweza tukapata tena pesa.
Ehe.
Tununua banda. Si lazima la ufahari.
Ah, tunakaili ile mabovu mabovu.
Haya ya mabu, lakini tuwe na situ mitaani.
Ehe.
So tukae porini. Juzi mimi naota nafukuzwa ni punda. Punda kuchu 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 kuchu.
Ah.
Naamka ile kuamka tu pap. Kuona nilipokuingia kwenye mgongo.
Nilikuona.
Ukaniona nakaa juu ya bega lako hapa.
Ehe. Ndio.
Basi ilikuwa kwenye ndoto.
He.
Kwa hiyo sasa hivi mimi ninaloona tusijadili mengi wakati ni kwa tunataka tufanye hilo swala tu.
Ehe. Ndio na.
Wewe langu ni kusema tu.
Ehe.
Kwako we hakuna upinzani.
Ndio.
Kamanda oe. Safi. Tutaonana asubuhi.
Ah, ngojea kwanza. Tupange siku gani kwenda kuona hiyo nyumba?
Ah. Yaani Kishoka mambo yako yale yale maajabu maajabu. Maajabu ya kuruka juu kadundo kajitia kwenye tumbo.
Ah, sio maajabu. Mimi nataka nijue kwanza.
Ujue nini?
Ah, kwani we?
Subiri nikwambie. Binadamu anajua na jua linajua kama binadamu anajua, lakini jua linawaka.
Ndio. Ndio.
Sasa so naambia nisubiri tena, wewe wajua. Nishakwambia twenda nunua banda. Hutaki naambia tu bwana mimi sitaki.
Ah, siko kwa sitaki mie. Mimi nataka hasa.
Ila ndio.
Lakini kwanza haya mambo kwanza tuwapange uzuri kwanza.
Nataka nirejesha tena nyuma huyo. Anaeke tena kwenye kifuniko cha chupa. Haya, sema
Sio kuna kifuniko cha chupa. Tupange siku gani kwenda kuona hiyo nyumba, sio tuseme maneno tu.
sasa wewe wazania. Sasa hivi wakati ninatoa wazo, nikwambie twende lini tukaona nyumba.
Ndio. Ehe. Ehe.
Wakati nyumba yenyewe mimi sijaiona, ninakwambia tukatafute. Ehe, sijui ndio huyu. Mwache. Ninakwambia tukatafute banda tununue.
Tukatafute banda.
Si banda ili banda nini? Kwani nyumba za Pemba nyumba gani? So mabanda tu. Sema ndio hivyo kidogo, mara mengine na umeme, lakini nyumba wewe angalia nyumba ina mlango wa bati, hiyo ni nyumba gani?
Ndio nyumba kabisa hizo.
Mlango wa bati ni mlango wa chooni. Vipi we?
Afanya masahara huyo.
Sema sara. We kiufupi tushakubaliana.
Haya basi poa.
Tuonana kesho asubuhi mapema.
Haya usijali.
Kwa hiyo fresh.
Haya kwanza ngoja nikwambie kitu kwanza. Ah, ngojea kwanza, sikiliza kwanza.
Alo anichokesha.
Sikiliza kwanza, sio kuna kuchokesha, sikiliza mimi nitakapokuambia kwanza.
Hana mbia.
Tutakutana wapi?
Tukutana wapi?
Eh.
Asa mimi hilo tukutana wapi?
Tukutana hapa kibarazani.
Sawa. Swala lako ni zuri. Niachia nitakupigia simu.
Haya.
Basi tushaelewana.
Asante. Ndio.
Uje uniambie tena neno hapa. Da. Yaani nikaja nikaipata nyumba kama hii nikainunua kisha kata furahi kweli. Hi. Wewe bokae.
Oya.
Ndio mwanangu.
Vipi? Vipi kwanza?
Fresh habari.
Habari.
Wema.
Naona umetulia hapa, naona wadua kumedua waiangalia nyumba kama hivi, sijui hata una tatizo gani.
So nimetulia. So nimetulia.
Au wataka penya?
So nimetulia.
Eh.
Nimekaa kwenye baraza kwa ajili nawaza ili jumba ingekuwa ninalinunua mie je?
Ya nini?
Na kishoka angefurahi rafiki yangu.
Ha, miaka yote yuko wapi?
Babu, mimi nilikuwa ni porini kama punda na milia.
Alikuwa ukifanya nini uko porini?
Nafuga kuku.
Sasa wewe nikusaidie nini sadako?
Hapa natakalo kama wamjulia mtu au kama una banda wauza, nataka ukaniuzie.
Eh. Basi mimi sina, lakini ninaye shikaji wangu ambaye baba yake kashakuwa mzee, ana nyumba kama mbili. Ana nyumba mbili, lakini hiyo moja si yake. Lakini hiyo yake mwanangu, kama utaipata hiyo, hiyo ni mzuri sana hiyo.
Ndio. Safi.
Ushasikia?
Sawa.
Lakini subiri nikakusikiliza yule kijana wake yule, kwa sababu kuna siku alinipa mchongo kama ile nyumba atakayeuza.
Ndio.
Ushaona?
Sasa sikiliza.
Eh.
Yaani mie kwanza lile swala la kunifahamisha tu kama kuna nyumba sehemu, nitakuandalia zawadi, bonge ya zawadi, na utafurahi.
Ndio. Sasa. Au sio? Haya basi ngojea basi nitoke faster faster nikamwambie yule mshikaji.
Na siku hiyo jumlisha itakuwa msalaba.
Kwa sababu huyo mshikaji anapatikana maeneo ya maskani. Kwa vile nende zangu maskani nikamwambie huyo mshikaji. Sasa hivi
Kama subiri kwanza hapo. Mimi nakwambia banda sijakuwa dhania ni banda kama nilo kifugia kuku. Ehe, nataka ehe.
hiyo ni nyumba, hiyo ni nyumba, hiyo ni nyumba.
Sawa.
So azijua tena nyumba za Pemba.
Ah, nyumba za Pemba nazijua.
Na mtu ulimi wake ndo anazungumza kama banda tu. Hata kama ni nyumba mtu anazungumza banda tu.
Au
Ushaona? Sasa mimi ngoja niende maskani yule shikaji sasa hivi naweza kumkuta, kushasikia? Nikimkuta nitamwambia kama kushatokea teja.
Sawa. Basi
Sasa mimi alafu nitakupata wapi?
namba zangu za simu utachukua.
Mimi sina simu.
Halo jitu zima poli pota simu umiliki.
Mwanangu, mimi simu yangu iliibiwa ndani.
Wataka zawadi.
Labda mimi zawadi yangu niletee hiyo simu.
Ah, usinichagulishe zawadi ya kukupa. Mimi nitakupa zawadi, tena zawadi.
Haya basi.
Itashinda simu. Wewe nenda hivi sasa hivi.
Haya basi mimi nitashukuru. Haya basi.
Kanitafute.
Basi tutaonana mwanangu.
Wewe fresh nenda.
Haya basi okay, hamna shida. Nitakutafuta.
Sasa yule kwa vile alivyokalia ni mvuta ate mvuta kamba, mvuta bangi au mvuta unga? Si mvuta unga. Itakuwa ni mvuta sigara. Mvuta sigara. Sasa watu kama wale mimi naona kwa kuahidi zawadi zawadi ni kuwadanganya mara moja. Hapa hapana zawadi wala bikombo. Na nitafutia pipingwa za ndinga mbili na biskuti na mpa basi. Kishoka nimfurahishe.
Ehe, bae.
Nani huyo?
Ni mie mwanao Dula.
Haya pita.
Baba nachoka. Baba hili jembe bwana nishamaliza hii kazi huko.
Toba ya Rabbi. Haya. Hebu ekelo jembe uje mwanangu kwanza.
Hivyo? Wacha kile jembe. Haya baba sema.
Haya vipi? Kumaliza lakini shamba.
Shamba leo namaliza.
Leo jamaliza. Hapa kujikula hapa.
Kaangalie tu leo nilipomaliza shamba.
Ha?
Nishamaliza mele shamba.
Sasa kama kumaliza, menda zangu gengeni, nda zangu vangu chukua vyakula.
Ehe.
Toja zetu pika, tukishakula. Nda zangu kagua shamba.
Itakuwa vizuri baba, maana tangu juzi sijala. Wewe si ulinizuia sile.
Aha, aka. Sasa mimi nataka nikachukua vitu kwanza.
Basi fanya haraka, maana sasa hivi nina njaa mwanao.
Haya.
Ninakuwa na
Lakini usije ukaondoka ukaye papa hapa.
nakusubiri hapa hapa mie.
Ukae papa hapa.
Haya, nakusubiri hapa hapa.
Haya.
Lakini wao ukienda duka ndio hivyo. Usije ukachelewa sana maana mimi mwenyewe kuna njaa hatari leo.
Sichelewi. Sichelewi mwanangu.
Wajua tena njaa ya tangu juzi. Ulinizuia kula we.
Sikuzuia kwa kama kufanya kazi Magufuli alivyosema usile. Na alisema Magufuli kama utafanya kazi ndio ule, wastahili ule mwanangu, leo wastahili ule.
Haya, basi fanya haraka na kusubiri hapa.
Haya mwanangu, ndachukua mkoba kwanza.
Sasa baba, narudi tena leo. Narudi tena.
Najua leo mzee Tobo mambo mazuri.
Ha? Mazuri baba sana. Mazuri.
Najua maana hapa kuna vitu vimpungua kidogo na najua leo nakuja letewa kile cha hakiba.
Lakini baba, si vibaya unavyotongoa. Lakini nakuja leo sina kitu. Nakuja univishe nguo tena baba.
Ka. Mzee Tobo hauchi?
Ah. Si uchi lakini nakuja univishe nguo maana yake unikopeshe tena. Nashindwa babako. Nashindwa babako, sina kitu. Yule mwanangu hafanyi kazi yoyote. Hivyo kuntuma gowe kwenda. Ha baba, udingi kama huu. Wafikiri usiponisaidia nyie wanangu, mimi nitakwenda wapi wajukuu zangu nyie? Hebu saidia baba, nitaka unitilie tena fungu moja la tungule.
Ni sawa mzee Tobo unayosema, lakini sasa wasikia eh? Lakini sasa haitakuwa mwisho mie tadaga kavu siuzi hapa. Maana kila siku waja ukikopa, lakini haya.
Kujataka tu kuweka dagaa kavu. Lieke nalota kuja kukopa vile vile ile dagaa kavu. Haya makilichopo chochote hukopwa. Roho tu ndio huchukuliwa mwenyewe Mungu, lakini cha dunia chochote watu huwazimana.
Mzee Tobo kwa maneno matamu wewe.
Sijua tena nataka langu, lazima ufanye hivyo.
Hivyo?
Lakini saidia.
Basi haya wataka nini leo?
Hapa. Baba, leo nataka nikukope kitu adimu.
Kitu gani?
Kizuri, maana nataka mwanangu akale paka shibe akinai.
Amba mzee Tobo wewe mwanao ampenda wewe.
Hata wewe ukipata mwana utampenda.
Ah, kweli.
Ha sasa. Sasa leo nataka unipe nini najua? Nataka unipe chumvi vifuko vitatu. Nda zangu pika hiyo tu leo. Andapika chumvi?
Ha, chumvi ndapika vipi?
Aka ukitia chumvi tupu mwanangu ukaikorogea chumvi tupu hiyo nakwambia ntamu. Ndio maana ukasikia wazee wanshiba chumvi huwatwala chumvi wanangu. Nipa chumvi, nipa chumvi niondoke.
Ndio maana mzee Tobo ukazeeka mapema. Haya.
Nipa chumvi niondoke. Halafu utaandika. Maana wewe mtu wa kuandika andika tu.
Ehe, ka. Lazima tuandike.
Na utakwisha kuandika kila siku utaandika tu wewe.
Ha?
Nate baba, subiri, subiri. Toba ya Rabbi, toba nataka kuvua nguo. Toba. Toba.
Ufungue, ufungue.
Eh?
Ufungue.
Haya baba. Nakwambia ukishakuwa mtu nzima kazi wewe la mambo yote ufanywe kama mtoto.
Haya.
Baba, andika.
Tuandika.
Andika baba.
Haya. Isije kwa nkufukuzana.
Andika. We kazi ya kuandika tu hapa kila siku andika. Andika madeni tu. Kifa. Kaburi yangu njoo ichokoe chokoe kule kikuta sanda utachukua.
Ashafika hayo?
Nakupa elimu hiyo.
Ah, haya. Mzee Tobo wa Tobo wa Tobo.
Mzee wa Tobo, mzee wa Tobo, wa Tobo, wa Tobo.
Haya. Haya, karibu basi.
Haya basi tutaonana.
Haya, inshallah.
Tusalimia sana wa ndugu zetu.
Haya,
haya, inshallah.
Huyu mzee huyu atakuja lipa kweli huyu. Lakini haya.
Aka.
Sasa mbona uangalie hivyo? Kuna nani?
Naona chumvi.
Kama kuna una chumvi, hicho ndio kijio leo. Utakula hicho hicho.
Wajaunganisha waya wa singi.
Hata wachokia cha arisingi R7, lakini utakula chumvi kulima kutaki juzi kukwenda lima na leo kujenda lima chochote wataka kunita pelimie tu.
Ah ah, baba. Ah. Kwa hiyo sasa kama utakafanya hivi, utaliona na nitakalolifanya sasa.
Wataka fanyani?
Au utaliona nitakalolifanya?
Haya fanya.
Nalijua mimi mwenyewe nitakalolifanya.
Kama maji yashindana na mawe au mawe yashindana na maji, leo nitaka nione ulimwenguni wanawe.
Haya. Haya.
Shika, pita ndani.
Ah, najua mimi nitakapofanya nitafanya mimi najua mwenyewe mwili wangu nitapita.
Pita. Eko.
Lakini nitakalolifanya tu utajua mwenyewe.
Wewe fanya lolote, fanya lolote maana kushakuwa mtoto sugu mundani wewe.
Haya, si tatizo.
Kushashinda?
Na nitafanya mimi nitakalofanya.
Kushashinda wewe, kushashinda.
Sijashinda lakini hakijua chumvi vipi nawe.
Basi nienda kula chumvi, maana kulima hulimi.
Haya. Basi tulia, tulia.
Wanikazania kuleta mchele tu hapa mie ni mpumbavu huo.
Ha, hakuna tatizo huo.
Eh? Eh.
Utaliona nitakalolifanya.
Basi fanya la kufanya.
Haya.
Hebu mpisha hapa miende zangu kalale.
Haya, haya.
Ah.
Haya.
Kafunge lango huko.
Mimi nafunga mlango. Lakini najua mimi pa kufanya.
Ah, hamna tatizo. Ila ilikuwa naangalia hapo naona wasenisha.
So wajua tena. Ukiwa dukani, ukiwa na kazi ya duka, basi inatimbwa na utumwa.
Basi mimi tamaa zangu nilijua wewe umwalimu wa skuli.
Mwalimu wa skuli, mimi na mwalimu wa skuli tangu lini?
Ah, kwa hivi ulivyo. Ah, kama we hu mchezaji wa Yanga, umwalimu wa skuli. Maana naona jezi zao au shabiki.
Mavazi tu haya.
Ah, sasa twende kwenye zumuni. Bwana, mimi hapa nina tatizo langu, nataka unisaidie. Najichanga changa. Sasa ninajiangalia kwenye mfuko napata milioni 3. Kwa hiyo hapo bado tena kama mbili. Nataka unisaidie japo moja.
Ha?
Tuseme hujanisikia au ni kusudio?
Nishakusikia, lakini sasa kwa sababu weye si wa kwanza wala wa pili, wewe ni zaidi ya watatu au wanne, na kila ajai kama hivyo basi harudishi pesa.
Lakini
Sawa? Kwa hiyo ndo nkaona nakuitikia kwa mara ya pili.
Lakini sio kama mie ni wa kwanza au wa pili, mie ni wa mwisho, kwa sababu sijawahi pota siku moja kukukopa wewe, na la sijaja po dukanipo.
Au mwisho.
Leo nakuja hapa kwenye banda hasa nakutafuta hapa bwana, nataka uniazime japo milioni 1. Kwa sababu
Waona zumuni la ili buku mkwamba pale dukani pangu mimi sina raha ya kukaa. Napita majumbani jumbani utasema nakopesha umo majumbani mimi. Sawa eh?
ndio.
Kumbe waja wakinikopa pale dukani. Sasa mie nakuwa kama mwandikaji sensa. Mpite majumbani eti nkidai.
Baba sikiliza, najua na huwezi ukafanya biashara bila mikopo, kwa sababu kama hujakopesha bado hujafanya biashara. Biashara kaida yake ukopeshe ukope, maana utakwenda zako kukopesha madukani, utakwenda kopa kwenye kampuni, utakopa kwenye viwanda vya sensa, utakopa kwenye maeneo mbalimbali, hata mifuko yako mwenyewe itakuwa waikopa, maana itakuwa waemewa, nitaufanya vipi? Lakini sasa benalomba leo nakopa kwako wewe, uniazime milioni 1, na inapofika saa 12 ya siku hiyo sihitaji nakuletea pesa.
Hasa huhitaji vipi? Na nkuwekea na miadi siku fulani, saa fulani, muda fulani.
Sasa hiyo miadi hiyo ndio ilokuwa mimi siwezi hiyo, kwa sababu sitaki nikuwekee nitakuja kesho, kumbe kesho muongo, kama unavyonijua mie. Mara naweza nikakwambia oh, mie jana nakwenda zangu kazini sijaenda popote. Kwa hiyo ninalotaka mie, fanya nilivyokuambia, pesa yako utapata.
Kia nishakusikia.
Na kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu mie ukija na malalamiko kama hayo, sawa, na kusikiliza vizuri na nayafanyia kazi, lakini weye ambao wataka kopa wasahau kabisa kama kuna kulipa.
Nataka kopa? Akikopa vo uniazime pesa, kwa sababu kinaambia nataka kopa itakuwa twacheza karata hapa. Na mimi ndo nilokuwa siataki. Nataka uniazime pesa, maana ilo kopa Sifanyi mambo ya mapenzi, maana kopa watafuta kopa kama wenda mpa mpenzi wako, wenda mpa my hand, my husband, my lazi, zi, My last date.
Zizi. Ah, sasa dai.
Pesa mimi nataka sasa hivi kama zipo, lakini kama itakuwa hazipo hapa utanipa kwa baadaye, maana pesa hizo nataka nikafanyie kijambo.
Haya, kwa sababu ukipata we zaidi na mimi napata, maana ukija ukinirudishia uweza nioneanga huruma ukaniongeza.
Nikakuongeza nini?
Aka. Na mimi napata humo humo.
Basi wewe itakuwa mimi nakopa au nakujazima pesa kwa ajili ya kuwa ikiingia 500 yarejeshwa 600. Sinkopa wapi wa Tigo pesa? Maana Tigo ndo nonkopa 500 akwambia ulipe 600. Wakopa 1000 akopa warudisha shingapi? Mimi nikwambia vomu. Kwenye simu yangu muna mkopo wa 2250. Wakukopa shingapi? 2000. Haya. Sasa kiufupi wewe nadhani ushanifahamu.
Nishakufahamu. Kwa hiyo utazipata.
Tufanye Lini?
Utazipata kama leo leo.
Leo kama zipo.
Haya, utazipata.
Sawa.
Dula ngongo hilo.
Sio ngoli nrungu.
Dula nkwapotea.
Sikiliza nikwambie, mena yangu mingi kichwani. We kama hulitaki ondoka, nenda zako huko.
Basi poa.
We nenda zako. Na yangu mingi kichwani hapa, yanijaa kichwani.
Lakini Dula potea, mimi nakwambia kweli hivyo.
Sishakwambia nenda zako, we nenda zako.
Bora uvute bangi tu kuko kuvuta gongo.
Aka. Bora hii tamu mena yona, wenda zako. Wewe una chochote juacho wewe.
Watumwa ni mzeo. Ulijenga maskani kwa bia bangi shiriki la sasa bia gongo.
Si gongo hii, ni rungu hili. Si gongo hii. Oa bwana Dula.
Oya, Dula.
Oa, shikaji vipi?
Safi. Naona.
Kama kawa.
Mwanangu unatumia kitu kama hichi mwanangu?
Ah, babu Kevanti.
Kevanti. Vipi lakini?
Fresh tu mbona.
Mama mazuri.
Mama nzuri.
Naona babu ile. Mwanangu we, si ulikuja niagiza mchongo mmoja we?
Safi tu, hali
Sasa mwanangu ushapata mteja sasa hivi.
Kaka, wa ile nyumba?
Ehe, babu, ushaona? Lakini vipi kwanza bi faza wako kwanza?
Baba yule achana naye yule.
Sasa niachane naye kitu gani wakati mnaishi ndani shirika mwanangu?
Aka, yule kashazeeka yule. Yule kashazeeka, menda jengea kibanda cha ngongo bondeni.
Sasa mwanangu we, sasa mimi nakwambia, lile zee achana nalo kweli. Kwa sababu gani? Lile litakupotezea muda, lile zee lishazeeka sasa hivi, ushaona? Ila nakwambia vipi, huyo shikaji huyo ana hela zake mfukoni, yani temu zote watakazomwambia babu. Ushaona? Huyo temu yote ukifika tu, yani kenda kukuonesha tu huyo shikaji, ushasikia? Au mimi nitakuagiza. Ushaona? Ukaonane naye huyo shikaji.
Uniagize?
Nakuagiza, ushaona?
Ah, usiniagize, tukaonane naye na wewe ikiwa uwepo.
Ikiwa nipo na mie? Sasa mimi nakwambia vipi?
Pesa anazo?
Babu pesa anazo. Mimi ndani mimi natoka huko nkuku nkuku, yani hapa maskani hapa mmekuja, yani kwa lengo lako wewe tu, ushaona? Mmekuja kwa lengo lako wewe, sijaja kwa lengo jengine lolote. Mwanangu ule mzee wahamisha.
Basi.
Kwanza ule mzee kashakuwa mkongwe, kwa nini yeye mpaka leo aishi nyumba kama ile apate kijana kama hapo? Mbona hajakupa mke?
Aka.
Ushaona?
Mimi kwanza
Ende kupa mke kwanza ule, sio kuharibie CV.
Haya.
Wewe anakutuma kama mtoto mwanangu yule kumhamisha ukatumia vitu kama hivi hapa.
Ni kweli.
Hivi mi vitu kama hivi ndo napenda utumie.
Ndo iwe hivi, hivi ndo
Mimi nataka utumie vitu kama hivyo babu. Ushaona? Vitu kama hivyo utumie babu. Sasa vipi kwanza? Twende zetu ah.
Mzee yule hakai mule, twenzetu.
Nyumba mimi nitaiuza.
Twende zetu sio?
Nitaka nikaiuze ile nyumba mimi.
Mwanangu we, mimi ngoja kwanza. Hivyo ukishaiuza utanipa nini mimi?
Ah, utapata cha udalali, wewe si dalali.
Eh.
Utapata.
Haya basi twende zetu mwanangu, kwa sababu ile zee lishakuwa kongwe mwanangu, katumie hela mwanangu, achana nalo.
Ah, wewe tenze.
Ah, mwanangu Dula we. Ah, enuka mwanangu.
Eh. Ah.
Enuka mwanangu. Ah, na wewe santemu usichezee vitu kama hivi.
Watu zetu.
Kama huviwezi.
Baba, wewe tulia, mimi subiri la kukufanya najua mie. Ushaona? Kwanza wewe mbona mshenzi hivi kiasi hichi eh? Waja niletea kula, mimi niletea chumvi. Mimi nataka chumvi. Subiri basi nikuoneshe la kufanya mimi hapa. Kumbe wewe mshenzi sana wewe. Katika majibu ya sawa, jibu ya kwanza wewe hapa. Shasikia jibu ya kwanza wewe faza hapa. Jibu wewe kama watu hapa majibu ya wewe, majibu ya wewe na wewe utakuwa jibu wewe jibu na wenziwe tu mimi nakuona. Ushaona? Mimi nakuona jibu na wenziwe tu. Na huna lolote la kufanya. Natulia, nitaiuza nyumba hii.
Ni mbwa mie.
Wewe mbwa wewe ati.
Dula.
Hapa nionaje ukiangalia?
Dula.
Na
Haya mambo ya tangu lini yanaanza wapi?
yanaanza vile wewe sio kuniletea kula, kuniletea chumvi mimi hapa.
Haya.
Hawe kula chumvi.
Haya nini hiyo?
Hii pombe.
Pombe.
Aka pombe.
Pombe. Ah! Hamadi. Ah?
Natulia sasa ndo kwanza ndo anza sasa hivi.
Wanywa pombe sasa Dula, wanywa pombe.
Aha. Aka. Wewe mshenzi tu ati.
Ah?
Wewe mshenzi tu na wenziwe.
Jamaa, e Mungu we. Tume subhanallah. E Mungu we.
Mimi nakuona kama mshenzi tu na wenziwe.
Alhamdulillahi. Alhamdulillahi. Nishakufa mie. Hunji huu jamani, walimwengu saidia ninyi. Walimwengu shausudika.
Wewe Hamadi wanjua Hamadi wanjua Wanjua nini eh?
Hamadi. Hamadi najua he.
Subiri niushe nyuma kujenga kibanda cha ng'ombe huko bondeni, utakaa bondeni huko na hapa juu hukai hapa. Nyumba na yusha hii nasubiri Na hii nyumba na yusha hii nasubiri wateja tu hapa.
Wasubutu yuzai, wasubutu yuzai. Njako. Njako hii.
Kuna ntosha tu makataka niletea wateja hapa.
Kumbe wewe ufezuli ubedui.
Mimi na yusha nyumba nda kujenga kibanda huko bondeni, utakwenda kaa bondeni huko.
Nasema ulimwengu na dunia ishakupiga na wazidi kuangamia.
Haya. Haya. Mimi nataka nipige haswa, mimi nataka nipige haswa, nataka nipige.
Nyama we kasoro tumbikia. Usinigusa, usinigusa makombeo.
Haya. Mimi nataka nipige haswa hii dunia.
Ushasikia? Jamaa, watu wazaa watoto, setwa za kokoto, eh? Na vijoto joto vina nini hivi?
Si tatizo.
Eh?
Si tatizo.
Nyama wewe hama. Ushazi wewe. Ushazi nyama wewe. Wale wa hapa, wale wa nyumbani pangu. Eh, hii jamani saidiani jamani. Nisaidiani. Alewa nyumbani pangu huyu. Nyama huyu kumbe kana adabu. Shazi sana huyu. Hapa haja akilewa huyu. Jamaa, mimi sina mtoto. Maana mtoto wenyewe ni mmoja tu, lakini huyo mmoja mtume ashinda hii dunia kwa ushenzi. Haja hapa anywa pombe. Tangu nazaliwa babake mesijui pombe nini. Hivi vikundi mvijana wetu hawa waharibu wanetu. Ngoja nikachukua jembe nende shamba mwenyewe. Hivi hivi nilivyotalima. Nitakafanya nami nitaka kula. Mtoto wenyewe ananitegemea sie. Dunia shampiga wewe na azidi kuwa chizi ule.
Oya, nyumba ndo hii hapa tushaikagua, mshaikagua vizuri. Nyumba ndo inauzwa, ndo hii hapa, na mwenyewe mwenye nyumba huyu hapa yupo hapa.
Ndio. Ndio, Seboka, nyumba tushaiona na tushaipenda sana.
Ndio. Sasa.
Tunazungumka mbele mpaka hapa.
Ndio.
Nyumba haina matatizo yoyote.
Sasa.
Isipokuwa hii nyumba yataka ukarabati, lakini ukarabati tutafanya sisi wenyewe.
Ndio. Sasa ndio.
Kwa sababu tunauziwa na nyumba tu hapa.
Ndio hakika.
Tushukuru sana kwanza kwa kuitumikia kazi yetu.
Sasa. Babu, mimi nilihanti sana yani kunitafuta huyo jamaa, nilihangaika sana na nilisema madhali una shida nifanye mbio mbio angalau sijui mwenzangu mwalala wapi, lakini nikasema madhali mataka mujistiri nitafute huyo jamaa ili muipate hiyo nyumba.
Ah, babu swala la kulala ilikuwa twalala mbali sana.
Unaona?
Kwa sababu tulikuwa na banda letu tukilalia huko, banda la kuku.
Ndio.
Ikawa huyu mwenzangu Kishoka anapata tabu sana, alala ndani ya mapolo.
Sasa.
Sasa nikasema utaratibu huu wa kulala kwenye mapolo, mimi nikijitia ndani ya magunia, itafikia lini hivi mwisho? Huyu bwana nikampa wazo tufanye utaratibu wa kutafuta banda la mitaani.
Ndio. Sasa ndio. Sasa
Ndio maana sasa hivi tukalitafuta.
ndio.
Au walionaje Kishoka banda hili?
Mimi naona fresh libanda.
Banda nzuri.
Au vipi?
Kila kitu.
Banda nzuri, kwani hulioni vile hivyo hivi?
Waliona sote. Sasa tunataka
Yaani tusifanyeni mpaka tusifanyeni hapa tukaja tukaonekana sisi tukaiba katika nyumba. Unaona? Kwa sababu ni yetu sisi wenyewe, lakini tukajaonekana hapa tukipita watu tutakujaonekana kama tumekaa hapa tukaiba kitu. Ushaona? Tufanyeni kitu faster faster yani.
Kwani Boka kushakubaliana nao hawa?
Ushaona?
Wewe.
Au sijakubaliana nao tu, mmewaleta wamekagua mzigo ndo tutaka tu kwenye kuongea hapa bei.
Basi tuongeeni bei kasimalize.
Haya basi hiyo bei na kuachia wewe.
sawa kwa kusikiliza mwenye nyumba.
Mimi nyumba hii mwenyangu nitarajia kama mpate milioni 3.
Da. Dula milioni 3 ni pesa, lakini tupunguze kidogo.
Subiri njomba, hii nyumba ni iko safi na bati na kila kitu mwanangu, milioni 3 hata
Ndiyo, ndiyo.
Wajua hilo.
hajawapiga yani.
Ndiyo, nyumba ina bati na udongo ina kila kitu na mpaka mlango wa bati.
Unaona?
Kasha ile na duka ilo mbele.
Ah, sasa duka, hayo mambo ya duka hayo ni mambo mengine.
Kashaliona, kashaliona. Ndio.
Maana sisi hapa uwezo wetu bado ni mdogo. Sasa sidhani kama Kishoka atasema atakauza duka.
Basi mimi nakwambia, wewe si wataka pesa za faster mwanangu? Milioni 2.
Haya, tuongeze japo shilingi 20,000. Tupe milioni 2 na shilingi 20,000.
Kishoka, umesikia kazi hiyo?
Mimi nakusikiliza wewe, maana wewe ndo mkubwa wangu.
Kwa milioni 2 tuwape. Oya. Kishoka, jamaa ataka milioni 2.
Eh.
Tukawape?
Tuwape.
Halafu lakini Kishoka ujue ile jumba ndo kwanza kwa hapa aliona lilivyo na madude dude.
Twalijua lakini ndio hivyo nyondo. Washanza wale.
Unaonaje tukapa 150,000? Ati 150,000. Tutapa milioni 1, milioni 2.5. Milioni tukape hizo milioni 2.
Twende basi.
Unaona tutazungumza sana.
Da. Kwa hiyo jamangu ndo wanakubali milioni 2 hawa.
Babu, lakini milioni 2 si kidogo kwa sababu wewe hapo uchukue 1.5, mimi unipe 500,000 mwanangu.
Jana mkuu hapo?
Ndio.
Tusharudi, tushakubaliana.
Ah, tushakubaliana?
Ndio.
Kwa hiyo mimi sasa nikachukue waraka.
We hapa la kufanya kachukue waraka.
Mimi nitakwenda chukua waraka lakini furushi la pesa liwekeni manake da, unajua tena pesa.
Wewe sikiliza.
Usiwe na haraka au umewaleta mie.
Ndio.
Usiwe na haraka, wewe ingia ndani kachukue waraka.
Ndio.
Kwa hiyo pesa utanipa wewe.
Pesa watalipa hao, nilipe mie vipi? Au mmewaleta kwa sababu wao ni wateja wa nyumba.
Ah. Haya, si tatizo, mimi nitakwenda chukua waraka.
Haya basi ingia ndani. Hiyo mzigo wako huu upo.
Nikamatie hichi.
Huu mzigo wako mimi nitokamata upo.
Nikamatie. Sijechukuliwa ni mtu.
Haya okay, hamna shida.
Hello.
Jomba.
Subiri namalizia hivi sasa hivi nitakwambia. Namalizia sasa hivi namaliza alafu utanipigia.
Wewe mzee Boka eh.
Haya basi.
Mimi naona kama kitu hichi hapa na box box ile. Kama atakachukua na hichi kiwanja hii nyumba achukue kaike huko.
Hebu mwanangu. Hebu mwanangu. Oya. Tayari mzigo ushakuja, huu hapa haraka
Huo ndo original
Mlete kwa pangalie.
mwanangu. Huu hapa haraka. Hapo kilichobakia hapo mwanangu ni kutoa hela tu.
Oya, mzigo kamili huo.
Hapo na box box ile. Kama mtaka ichukue hii nyumba bora muichukue mkaiweke huko.
Lete.
Mimi naona.
Soma vizuri mwanangu.
Tulia.
Haya. Angalia mzigo. Huo ni oriji mwanangu huo. Haona photocopy mwanangu, huo ni oriji huo. Oriji wa zamani haswa huo.
Dula Tobo wa Tobo. Nimekubali kuuza nyumba yangu kwa nini?
Mjomba usikosema neno basi.
Kwa hapa kwa nini, hebu sema? Kwa ridhaa, ehe. Kwa ridhaa ya mzee wangu Tobo wa Tobo. Bila mashaka pesa yoyote ambayo itatolewa ndo ridhaa niloridhika kwenye moyo wangu. Eh bwana, kushasikia ujumbe huo.
Ndio.
Huyu jamaa kashakuelewa.
Kilichobakia basi ni hela tu.
Lakini washachukua haraka pesa sijaziona hapo.
Subiri pesa itatolewa basi.
Subiri, pesa itatolewa.
Wewe na papara.
Mimi nazisubiria pesa tu, wajua tena kwa pesa halo.
La tapapara munkar.
Kweli pesa ndo kama hivyo na kitu washachukua kinga hao.
Punguza joto la pesa we. Shika.
Sasa vipi mwanangu hizo pesa?
Pesa zipo.
Unashangaa. Sasa ndo tupeni basi tumalizane haraka, tushakabidhi tukabidhini hicho kibunda.
Kaka, toa pesa za watu. Toa pesa za watu, shakabidhi haraka huo.
Ka, hizo pesa uko zilikofichwa.
We. Pesa ni jasho baya. Ina harufu kila sehemu. Lazima nizifiche nyuma ya mgongo.
Toa, toa. Wenyewe wachelewa hao.
Tulia ndugu yangu.
Na nyie mwelekea mwatoka mabondeni kweli nyie.
Alo tumfanya kazi ya kuuza kuku mwaka ngapi huo? Sele.
Wewe kwanza.
Shika.
Utakitoa hivi viche?
Si ba hata sitauza tena nyumba hii sasa. Kama mtakinipa pesa.
Hataki tena story setu.
So twaziaga jamani, twaziaga fo.
Sasa si
Rais akifa huwa agwa, agwa kwa siku 7. Na sisi twaga pesa zetu kwa wiki 2.
lakini
Shika ndugu yangu, kabisa mzigo.
wajua hao watu wa bondeni kushasikia eh? Hao watu wa bondeni.
Wape tukahamie ndani sasa hivi.
Hizo pesa zilitoka kwa uchungu mwanangu.
Eh.
Oya kitu hicho.
Sizabandia hizi?
Uangalia uzuri kwanza.
Hebu zinuke mara moja mwanangu. Asi za bandia hizo.
Sizabandia hizi mimi naona. Ha.
Sasa babu.
Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo asanteni sana.
Haya basi sisi
tushamaliziana.
Haya.
twenda zetu mwanangu. Oya mjengo huu hapa.
Hamtazimia mfuko?
Sasa mwanangu wewe twende zetu mwanangu.
Si tatizo,
Haya, basi poa.
Poa, shika.
si tatizo, si tenda zetu.
Mfuko mwanangu tuoze huo tio.
Bye bye.
Tio. Haya.
Ya kumbe ni tiamu.
Tio mwa mwanangu twende zetu mwanangu. Alo siwaze mwanangu.
Tena halo ndio hiyo yenu hiyo.
Hapa ndo tushapiga hapa.
Mdogo wangu ushapasi.
Ndio.
Mimi akili kushinda hao mchwa anozungumziwa.
Ndio.
Kwa sababu nasikia kuna mchwa kana kata mnara wapi? Kiuyu.
Ndio.
Lakini mimi naona ninashinda.
Ehe.
Zile pesa ni 300,000 tu. Mambo yote.
300,000.
Zile nyingine ninaweka ndani kule bandani kwetu.
Basi nakukubali hapo tu.
Wewe utanikubali? Hao naambia tupeleke milioni ngapi? Mimi nina akili. Mlevi mimi hanishindi kwa akili.
Ndio.
Twende ndani. Tushapata nyumba hapa. Du. Biche mara hii tatuaga. Hatukai tena vibanda vya mfukoni. Ndio. Poa.
Ehe.
Eh? Yaani tatu tulipopata hichi kivuru. Twashukuru sana. Yaani mlevi hasani mlevi. Nyumba nzuri.
Ah.
Mapazia ndio kwanza ni mapya mapya.
Ndio.
Yaani nakwambia nyumba wajificha kiboroto hakuoni.
Ndio, takuwa ni rangi, angalia rangi.
Rangi ya zambarau hiyo.
Rangi ya zambarau, kila kitu kipya, angalia TV huku nini.
Huko achana nako tauseni.
Ukumbi mpana huu angalia.
Sasa mdogo wangu hapa mimi ninaloona nitaka nikupe mke.
Ndio. Ehe. Neno hilo.
So neno po. Hilo ni neno kubwa.
He.
Nikupe mke ili humu iwe waja mwenyewe mshapikwa shosho na mimi ndo naja pale Mr.
Ndio.
Brother Man, Brother Man.
Ehe. Ndio, ndo kawaida hiyo, ndo kawaida.
Napiga masosi Ndio. Yaani mara yetu tutakaa miguu juu.
Ehe.
Nakwambia vizuri. Poa. Da, poa basi.
Basi poa.
Dula. Dula. Mlango wanakomea, kanakomea huyu. We Dula we.
Nani huyo, nani huyo?
Mie hapa mzee wa Tobo.
Matobo kweli. Mbona sasa hivi?
Fungua Dula, fungua. Na nachoka vyangu jembe hapa, nataka kuja vyangu punzika.
Taratibu utang'oa.
Ah, wasemaje?
Oya, mdogo wangu Kishoka.
Ndio.
Naona kelele tena huko. Yao nyumba ishakuwa na mizimu.
Ah.
Wafanya nini huko? Nasema Dula, fanya uje unifungule lango, babako umetaka kuja vyangu punzika.
Dula.
Nani huyo sasa?
Subiri. Si hawa wasitufanye mambo ya utapeli utapeli.
Ndio.
Hii nyumba humu hamna Dula, hamna nani.
Kuja sikia.
Fanya twende naona zogo liko Ah, pumbavu.
Hebu toka huko. Wazunguza nani huko? Dula.
Pumbavu.
Dula. Dula, tangu tamu na kugongea lango kujafungua. Ama mtoto wangu mkwa maluni kweli shenzi weye. Wewe nkoma weye, siku hizi hutaki kazi yoyote, walala tu ndani.
Jamaa kuna nini huku?
Nakwambia.
Hebu kwanza taratibu mzee.
Haya. Ha. Ha. Haya, ilikuwaje mkaja nyumbani mwangu?
Humu ni mwako?
Ehe.
Wewe mzee kushagonjwa?
Ishagonjwa.
Mzee kushagonjwa, mimi nauliza kwa kushagonjwa? Kwa sababu uje hapa na heshima zako. Hii ni nyumba ya watu na hii nyumba tuishi mimi na huyu. Kwa hiyo mimi habari ya Dula, mimi Dula sijai kumkuta humu.
Humu alikuwa akikaa Dula na mie.
Dula humu hajawahi kukaa. Mimi ninaloomba kelele zako kalilie porini. Huna pa kukaa, tafuta nyumba uende ukakae, sio humu.
Nikatafute nyumba.
Mdogo wangu
Nyumba yangu katafute nyumba ndo hii.
kwa mweleo huyu.
Ah, mimi siketa anavyosema huyu.
Kwa sababu huna masikio.
Una koroja tu hapa.
Hunisiki kwamba kuna masikio.
Bwana sikiliza mzee.
Nasema vipi? Nyumbani mwangu mtoke.
Mzee humu si hatutoki, labda tutolewe kwa si ni marehemu, lakini humu hatutoki.
Muawe. Nani?
Hapa hapana cha nani wala nyani. La kufanya mzee hapa uondoke, sisi hatukujui.
Ni kweli kama unijui, lakini hii nyumbani yangu.
Hii nyumba si yako, hakuna bango hata moja lililoandika kama hii nyumba ni yangu. Wewe kushagonjwa wewe.
Nishagonjwa.
Wewe kushagonjwa na alafu atafutia matatizo. We mzee nyiwe hujiwezi tena. Kazi yako ni jembe. Mzee watutafutia matatizo. Sisi hapa tumekaa kuanzia tokea tulipokaa. Wajatia mambo yako tu hapa, sije nyumba ni yangu, watugongea. Tukikupiga faini ya kugonga mlango, utatuambia nini?
Hii ni nyumba yangu, utanipigaje faini?
Hii nyumba si yako, tuoneshe waraka.
Waraka, waraka ndani.
Ndio. Mdogo wangu toa waraka ndani huko. Tuoneshe waraka. Hapa una haraka humu. Humu kwanza hauna ruhusa ya kunini.
Haya, mnapata wapi waraka wangu? Waraka wangu mnapata wapi?
Huu waraka haujaandikwa sehemu hata moja.
Hebu, hebu, hebu.
Hebu tulia.
Ah.
Oya, huyu kamata.
Usije kuja ukafanya masara.
Muna kikoba kidogo, muna kifuta.
Ndio.
Labda ndo anaokililio. Subiri tumpe kikoba chake cha nguo aondoke.
Ndio.
Jamaa, au nyumba yangu kashaiuza Dula?
Mbabu.
Wewe una nyumba hapa.
Au kamwauzia Dula nyumba yangu? Ha? Kwa hiyo naikosa. He baba nyi, he baba nyi. Eh? Mwajifanya mwamba, mwaninunulia nyumba yangu. Ha? Jamaa.
Fanya uko unatupigia kelele nini mzee hapa?
Jamaa. Meshaumia. Meshaumia mwanangu. Ha? Ha?
Nenda zako huko.
Ha? He baba we.
Usitafute kelele kwa vigogo vyako.
He baba, baba sameheni, baba sameheni leo.
We nenda, nenda bwana, usitafute matatizo.
Baba baba, baba.
Haya. Usitafute matatizo hapa.
Baba.
Yaani wazee wengine bwana hawajielewi bwana.
Alhamdulillah. Jamaa.
We matatizo haya. Kishoka haya ni matatizo haya.
Nyumba yangu.
Kwa ukosi.
Haya ndio ukosi. Ukisikia wakosi wa mtaa waliokuwa wanakosa wawanga na tando haya.
Nalo jembe chukwani nyesi litaki.
Si hatuna kijembe chukua mwenyewe.
Ah, ili chukua bwana, weka ndani.
Sini aibu na sambo chukwani tabazizi mabinti yangu nilionayo.
Bwana sikiliza, hizi ni zako, chukua mwenyewe, si hataki nguo ile jembe.
Akili yule.
Hana akili, hana chochote, yani wacha kama hana akili kwa nafasi kidogo. Ah.
Nyumba kashanunua bali
Yaani mdogo wangu Kishoka, ukiendekeza ujinga wallahi utaharibikiwa.
Ndio.
Kwa sababu hawa wazee kama hawa sio peke yake.
Hakika.
Wako wengi wazee kama hawa. Na watoto wao hawalei kwenye maadili mazuri. Mimi najua fika yule mtoto hii nyumba kaiuza kwa matatizo. Lakini kilichonikera ni kuwa yule mzee kuja hapa tena.
Ndio.
Ushaelewa? Sasa mimi ninalotaka kwako, wewe usiogope chochote. Hii nyumba tushanunua na pesa tulizotoa si kidogo.
Hawezi kuturejeshea pesa, wale ni wavuta unga.
Lakini unaweza usichukulie mchezo voza kule mzee, he.
Hana lolote, usimwogope mzee gani.
Ni mda wa muona vile alivyo kwanza.
Mzee takwenda hawezi takwenda ule.
He.
Yule tena nitakupiga kibao na wewe sivyo? Kinaambia kama hivyo.
Basi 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 yeshe bana.
Ehe, utahamu au nitahamamie?
Kwanza ushafika basi bana. Ah, yeshe bana.
Umu utahama nitahamamie. Nenda ndani.
Yeshe basi.
Tunataka nipandia juu. Mekibirua sana ule bwana. Chukua jembe kaeke ndani. Da. Yaani nimeshachafukwa sielewi. Sielewi chochote. Ah! Yaani aje tu mtu hapa. Milango gani? Anaitoa anaifanya kuchu milango kuigonga. Dula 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 kaumu. Ah! Lakini yule kanikuta mimi bado pale jeshini nishaondoka. Yaani mimi angenikuta na enzi zile za jeshi, yule angekisoma yule. Ninginkatakata tukachemsha ndani kwa jiko la mkaa. Ah, mbavu.
Tayari huko. Wabda kelele mpaka chakula kishaanza kupoa huko. Ah, kishaanza kupoa ndio.
Ishapoa. Twende tukale mdogo wangu, waachie.
Ah.
Waache waringe. Humu hawaingii tena. Au vipi?
Achana nao hao wachawi.
Au vipi? Poa.
Nele nyumba iliyokuwa si yako, niliambiwa si yako. Waniibia nyumba yangu, nyumba yangu inaibwa, halafu naambiwa si yangu. Nyumba yangu hii, nyumba yangu inchorwa humu. Hii, mwa. Mtoto nzuri, mwa. Mtoto nzuri. Ha, jamani, huu, jamani, jamani, mtoto nzuri kama huyu sijawahi kumpata. Hii jamani, natia humu. Natia humu. Ah. Ah, we. Ilo. Ilo. Toba. Mbona kailili? Kailili.
Kashikwa nini huyu? Mzee Tobo. Nsubiri hapo.
Nakwambia nyumba yangu anaikodisha, sijui kodishwa, sijui inauzwa.
Zile pesa zangu mvipi mzee Tobo? Allahu akibaru. Asepona mie. Kwa hali ile pesa zangu nishazikosa moja kwa moja. Hii ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hali ile yule kashakuwa chizi. Na sababu sijui nini. Itakuwa mwanawe ndiye alimfanya vile. Wewe Mzee Tobo. Mzee Tobo.
Yangu inauzwa, nyumba yangu inauzwa, sijui kodishwa, sijui inaibwa. Ah,
Nyumba?
sijui ta nani huyu, nani huyu?
Nyumba vipi? Ledeni langu li wapi? Pesa zangu. Wewe mzee Tobo. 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 Ah. Mzee Tobo, pesa zangu. Mzee Tobo, nakwambia kusha kufa, lakini mimi pesa zangu sikusamehe leo mpaka kesho. Mzee Tobo!